Subscribe Mwananchi Digital.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 16 ya mwezi wa tatu alifanya ziara kwenye wilaya yetu ya Kilosa akiwa anakagua maendeleo ya ujenzi wa daraja pale Kiegea, na baada ya kufanya ile kazi ya ukaguzi akawa ametoa maelekezo baada ya kero ya wananchi ambao walitoa kuhusiana na ukamilishaji wa jengo la upasuaji kwenye kituo cha afya cha Magubike. Sasa wakati maelezo yale kuonekana kwamba halmashauri tukachukua ile jukumu kwamba tutafanya uwekezaji wa huu mradi ili ukamilike, na siku hiyo niliahidi kwamba ujenzi huu nitaukamilisha katika kipindi cha miezi 2. Kwa hiyo kama mnavyoona jengo linaendelea kujengwa. Hili ni jengo la upasuaji ambalo ujenzi wake umeanza immediate baada ya kutoka tu siku ile tukaanza kazi hii, na leo tunamaliza kazi ya kumwaga jamvi. Tunaamini kwenye siku 3 zijazo tutaanza kuinua kuta. Kama tulivyosema kwamba lengo ni kwamba ujenzi huu ukamilike katika kipindi cha siku 60, lakini kubwa ambayo tumejipanga kwamba pengine tunataka atumalize tarehe 10 ya mwezi wa 6.
Kituo hiki kimeanza mwaka 1966 hadi sasa kilikuwa hakina chumba cha upasuaji. Hivyo wagonjwa wengi walikuwa wanatarajiwa, wale ambao wanahitaji huduma ya upasuaji walikuwa wanaenda vituo vya jirani kama hospitali ya Berega ambayo iko umbali wa kama kilomita 10 kutoka hapa tulipo, na kingine ambacho kimeanzishwa ni kituo cha afya cha St. Joseph ambacho kiko Dumila, umbali wa kama kilomita 35 hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatusumbua ni kwamba namna gani hata wagonjwa wenyewe kuwasafirisha. Awali tulikuwa hatuna hata ambulance mpaka hapo tulipokuwa tumepata ambulance ambayo huwa inatusaidia kusafirisha wagonjwa kwenda hizo sehemu za upasuaji.
Ambazo zinahitaji
Kwa sasa changamoto kubwa ni kwamba kwanza upatikanaji wa dawa, kwamba tunachelewa sana kupata dawa kutoka MSD. Kwa mara ya mwisho sisi tumepata dawa kutoka MSD mwezi wa 9 mwaka uliopita. Na lingine, changamoto nyingine ni upungufu wa wafanyakazi. Tuna wafanyakazi wachache ambao tuna wafanyakazi kama 19 tu ambao kati yao 4 wako masomoni, kwa hiyo wanabaki kama 15 ambao wako site.
Na mahitaji.
Kikawaida mahitaji ilitakiwa iwe sio chini ya wafanyakazi 39 au sio zaidi ya wafanyakazi 51.
Na ni magonjwa
Kwa kwetu ugonjwa unaoongoza bado malaria inashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inashikwa na ugonjwa wa njia ya hewa, nafasi ya tatu vichomi, nafasi ya nne mambo ya ajali zinazotokea mara kwa mara.
Na watu ambao wamekuja kupata matibabu hapa.
Sisi hapa vituo ambavyo vipo karibu na ambao wanatoka hapa ni kama kata 7. Wanatoka hapa pa Magubike ambayo ni kata ya kwanza, kata ya pili Maguha, kata ya tatu Mamboya, kata ya nne wanatoka Kiegea, kata ya tano Berega, ya sita Mtumbatu, ya saba wanatoka kata ya Kitange.
Ni mama kama mama, yani huduma kama hii kubwa tunafurahi kutuletea, kwa sababu hiki kituo kipo tunafanya kazi vizuri, ni kidogo, lakini uwezo wa upasuaji bado hatuna. Kwa hiyo ndio narudia kusema kwamba tumefurahi kujengewa kitu kama hiki, na tunafanya hii kazi kwa moyo na kwa furaha kwa ajili ya kuokoa wamama wajawazito inapokuwa inatokea tatizo la uhitaji wa kitu kama hiki.
Subscribe Mwananchi Digital.